Kipindi cha pili mmezidiwa wapi?
Hapana, mimi sidhani kama tulizidiwa, ila isipokuwa ni sehemu ya mchezo. Unapofanya makosa hapo hapo mwenzao anapokuadhibu ndio kosa hilo hilo ambalo limeweza kupelekea kupoteza mchezo.
Unadhani Yanga walikuwa bora sehemu gani zaidi?
Hapana, kwetu sisi mimi nadhani mchezo ulikuwa mzuri kiufupi, kwamba ilikuwa 50-50, ila isipokuwa ambao wameweza kutumia nafasi yao moja walioipata na ndio hiyo ilipelekea kupoteza mchezo.
Kipindi cha kwanza mlicheza kwa nidhamu na kuheshimu Yanga, lakini mliporudi kipindi cha pili hamkuonesha ile nidhamu mlioanza nayo, ikachangia nyewe kupoteza mchezo huu.
Hapana kwa kweli, kwa sababu hata mwalimu mwanzoni alisema tuanze dakika za kwanza tuwasome kwanza wenzetu wanakuja vipi, kisha hapo na sisi tuanze kufunguka, na ndio maana kipindi cha kwanza tulionekana tumeamudu. Kipindi cha pili tulijaribu hivyo hivyo, ila isipokuwa goli tu lile ambayo imetokea nafasi ndio ambayo imepelekea kutoa mchezoni kwa dakika kadhaa.
Wakati Yanga anakuja kucheza na nyinyi akiwa na sare zikiwa zimefuatana katika mchezo wake, na katika mchezo wenu alisema ni kufa ama kupona, lazima achukue alama tatu mbele ya Biashara. Nyinyi Biashara, nataka tufahamu mnakuja kucheza na Yanga, nini kilikuwa kwenye akili yenu kutokana na Yanga kupania mechi yenu?
Sisi kama sisi tulijipanga kwanza, tuliamini tunakuja kutafuta point. Hatukuja kwamba kushindana kwamba tutafute draw. Sisi tuliamini tunakuja tunatafuta point. Wao walijipanga kivyao na sisi tulijipanga kivyetu, ila isipokuwa ni mchezo, dakika 90 zimeamua. Nafasi waliopata wameweza kuitumia, basi tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Nafasi
Yanga wamewafunga nje ndani msimu huu, waliwafunga kule kwenu, lakini leo wamewafunga hapa kwa Mkapa. Unahisi Biashara ina shida gani msimu huu tofauti na msimu uliopita mlifunga hapa kwa Mkapa?
Shida hakuna, ila isipokuwa mpira ni mchezo wa makosa. Unapofanya makosa mwenzio anapoweza kutumia, basi inakuwa imepelekea mpotezea mchezo.
mlionekana mkilalama kwa mwamuzi kutoridhishwa na maamuzi yake, imechangia kuwatoa kwenye hali ya mchezo na kupoteza mchezo.
Hapana, mwamuzi naye ni binadamu. Kuna sehemu kweli inatokea kweli hatukosea, lakini ni sehemu ya mchezo. Tunaamini yote hiyo ni sehemu ya mchezo kwamba naye ni binadamu. Kuna vingine ambao anaweza kaviona, vingine asipoviona, basi.
Nafasi ya nne Biashara kwenye msimamo wa ligi, tutegemee kuwaona katika mashindano ya kimataifa mwakani.
Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, ni moja ya malengo ambayo tumejiwekea na tunaamini inawezekana.
Neno moja kwa mashabiki wanachama wa Biashara.
Wao wasikate tamaa, waendelee kutuamini. Sisi tumekuja huku tunaamini, tunajua tulichokifuata huku. Kikubwa waendelee kutusupport, waendelee kutuamini. Sisi tutapambana kuhakikisha tunamaliza katika top 4.
Siku njema, safari njema.
Asante.
Kwanza na nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu, mechi tumemaliza vizuri, wachezaji wote wametoka bila majeraha. Cha pili kwenye mechi, nafikiri ni mechi ya away. Kucheza away lazima uwe na strategy. Kwanza tulikuja tunajua Yanga ni timu kubwa. Cha pili lazima tukawa na discipline kwamba kwanza tuholi kwa nyuma, tuone wachezaji, tungoje kuwapiga na counter attack. Na kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi pale tukakosa kuwafunga kama mbili, nakumbuka. Na ndio ilikuwa mipango yetu. Sasa ndio unaona tukaenda tukawavuta kipindi cha kwanza tukatoka suluhu. Cha pili ni mistake ndio wakapata goli lao moja.
Maswali kwa mwalimu.
Haswa siwezi kusema kama ni mabadiliko kwa sababu nimekuwa pale kama assistant na leo na kaimu kama kocha mkuu. Kwa hiyo strategy ni zile zile ambazo tunazitumia, na nafikiri labda inaweza kuwa ni upepo mbaya ndio sababu tunapata matokeo mabaya mpaka sasa. Lakini tuna imani hakuna kitu kimebadilika. Maana wachezaji ni wale wale wanacheza na strategy ni zile zile ambazo tunazitumia.
Panda juu zaidi ya pale ama tuitarajie kumaliza kwenye 7, 10 na ngapi bora?
Ni kweli unachokisema, kwa saizi ligi msimamo unachukua nafasi yake. Ukiangalia watu ni mahesabu saizi. Na sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya vizuri kuanzia nyuma mpaka tunajipata kwa ile nafasi ambayo tuliopo. Matarajio ya mashabiki wa Wanamara na timu yao ni makubwa sana kwenye timu hii, kwa kiasi kwamba wanajua yani tunachokipata saizi hawafurahii. Na tuna imani tunaweza tukainuka, na huu sio kwamba tumefungwa na tutazidi kufungwa. Ni hali ya mchezo kama mwingine, tunashinda na sisi wewe tunafungwa nyumbani, lakini tangu mwalimu ametoka kweli kumekuwa hatujakuwa na msururu mzuri wa matokeo. Nafikiri ni hapo kuna shida kwa sababu washabiki nao tulikuwa tushaaminisha kupata pointi. Kwa hiyo na wenyewe kuna haja ya kuhoji na kutaka kujua kwa nini.
Swali la mwisho.
Nilijaribu kufanya tactical kwa sababu already sasa tushafungwa. Kwa sababu ile kazi ambayo wanatufanyia kipindi cha kwanza wameenda wamepata goli. Sasa nabadilisha strategy kwamba sasa nijaribu niweke ambao angalau watajaribu kwenda kidogo wasibaki na kulinda pale kwenye shimo. Ndio maana nikabadilisha kwamba atokee tuingize watu sasa tukue attack minded.
Asante mwalimu. Takie jioni njema.